Katika chama cha Jubilee imechukua mkondo mpya baada ya baadhi ya wanachama wa baraza kuu la chama na wabunge kuafikiana kuwatimua katibu mkuu Jeremiah Kioni, naibu mwenyekiti David Murathe na mweka hazina Kagwe Gichohi. Maamuzi ya leo yanajiri siku mbili tu baada ya wabunge 30 wa Jubilee kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Aidha, kikao cha leo kimeafikiana kuanzisha taratibu za kukiondoa chama cha Jubilee kutoka muungano wa Azimio na kujiunga na Kenya Kwanza. Maria Nyambura ana maelezo zaidi.
Matokeo ya kikao cha faragha alichokifanya Rais William Ruto na wabunge 30 wa Jubilee katika ikulu ya Nairobi siku ya Jumatano yameanza kudhihirika, huku wenzao katika muungano wa Azimio wakikongamana kaunti ya Machakos. Wabunge wa Jubilee na wanachama wa baraza kuu la chama walikita kambi kaunti ya Nakuru, ambapo waliafikiana kuwatimua maafisa wakuu chamani. Wa kwanza kuangukiwa na shoka ni katibu mkuu Jeremiah Kioni, wadhifa wake ukipokezwa kwa muda mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Kanini Kega. Naibu mwenyekiti David Murathe pia ametemwa, kiti chake kikitwaliwa na mbunge wa Eldas Adan Keynan. Mweka hazina Kagwe Gichohi pia amelengwa na wadhifa wake kupewa mbunge wa Kitui Kusini Rachel Nyamai.
Sababu mojawapo ambayo imefanya Jeremiah Kioni akuwe suspended ni kwenda kuongea maneno ambayo sio msimamo wa chama.
Let Kioni know Jubilee Party is not his own kiosk. He has never called us for any PG. He has never given us a party direction.
Kikao cha rais na wabunge wa Jubilee siku ya Jumatano pia kilijadili uwezekano wa chama hicho kuondoka muungano wa Azimio na kufanya kazi na muungano tawala wa Kenya Kwanza. Mkutano wa leo ukiafikiana kuasisi mikakati ya talaka na Azimio na ushuhuba mpya na Kenya Kwanza. Pia mkutano wa leo uliidhinisha shinikizo la kutambua Jubilee kama chama kinachotambulika bungeni.
That the National Executive Committee demands that Jubilee Party be recognized as a parliamentary party with all the rights and benefits accruing thereto, taking into account that Jubilee Party is the largest party, the third largest party, sorry.
Hata hivyo, Kioni amepuuzilia mbali pendekezo la kuwapiga teke maafisa wa chama na kuwataja wabunge waliohudhuria kikao cha Nakuru kama wasaliti.
Sisi Jubilee hatutoki Azimio. Kama unataka kuondoka, we nenda na utusaidie hata. We do not even want your smell be left behind. Kwa hivyo tafadhali ondoka uende. Wale ambao wanafikiri wanaweza toa viongozi wa Jubilee ovyo ovyo, ukikaa huko kando kando, shauri yako.
Kioni amewaandikia barua wabunge Kanini Kega, Sabina Chege, Fatuma Dullo na Adan Keynan kuwafahamisha kuhusu lalama dhidi yao zilizowasilishwa kupitia hoja ya mmoja wa wanachama. Wanne hao waliokuwa miongoni mwa waliozuru ikulu siku ya Jumatano. Yote 9 10 ni mkono wa Rais William Ruto katika vuta nikuvute ya Jubilee kuusambaratisha upinzani na kuupa nguvu zaidi kisiasa muungano wa Kenya Kwanza. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen.